Umewahi kujiuliza kwa nini umekuwa ukiomba, umefunga lakini bado hufanikiwi? Umemwomba Mungu lakini bado ni kama amekaa kimya? Nataka nikwambie Mungu hajakaa kimya, bali zipo tabia au kunayo mambo ambayo yako ndani mwako, yanajificha ndani mwako ambayo Mungu anakuhitaji ukapate kuacha. Katika ujumbe huu nitakwambia mambo manne ambayo Bwana anahitaji kusema na wewe, ambayo yamejificha ndani mwako, ni kama tabia ambazo zimejificha ndani mwako ambazo Bwana anakuhitaji ukapate kujitenga nazo ili ukapate kubarikiwa na kupata sawa sawa na unavyokusudia. Maadamu anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi ni la Mungu. Kwa hiyo katika ujumbe huu kaa makini ukapate kuandika na kuchukua mambo haya manne na kusikiza mambo haya manne ukapate kubarikiwa na Bwana kwa kujitenga nayo. Jambo la kwanza, uzembe. Bwana anakuhitaji ukapate kuacha uzembe, kwa sababu ukiwa na uzembe katika jambo lolote, hakuna mtu aliyefanikiwa aliye mzembe. Katika jambo lolote hakuna mtu aliyefanikiwa akiwa ni mzembe. Mithali 10:4, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Je, wewe unasema haujabarikiwa, una bidii katika jambo lipi? Katika wito ulioitiwa au katika sehemu au katika kazi ya mkono wako? Mungu anakuhitaji ukapate kuwa na juhudi katika kazi uifanya, kwa sababu mkono mlegevu hakika yake utakuwa maskini. Kwa hiyo ili uweze kujingamua katika vifungo vya maskini, acha tabia na roho ya uzembe ukawale ujitenga nayo, kwa sababu Mungu anahitaji akapate kubariki bidii yako na kazi za mikono yako. Tabia ya pili, hofu katika kufanya maamuzi. Tulio katika Kristo wabarikiwa sana na wabarikiwa wengi katika Kristo, tumekuwa na hofu na kumekuwa na hofu katika kufanya maamuzi. Mungu anaangalia kubariki hatua zako. Katika kila jambo unakuwa na hofu, hofu ya kufanya maamuzi, hofu ya kuwekeza, hofu ya kutoka sehemu uliopo, hofu ya kutoka katika hema uliopo. Mungu anakuhitaji leo ukapate kutoka katika hema uliopo ili akapate kubariki hatua zako. Usiwe na hofu. Nataka nikwambie kuwa hofu ni roho. Hofu ni roho ambayo inasimama kwa ajili ya kuzuilia mafanikio yako, kwa sababu anasema hatukupata roho ya uoga bali wa ujasiri. Sisi ni wana wa kifalme na tunajua ya kuwa katika Bwana tunakuwa wajasiri kwa sababu tunarisi ahadi na faida na ambayo sasa tunapata kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anayekaa ndani mwako, mpe nafasi aondoe roho ya hofu, roho ya kufanya maamuzi. Maana maamuzi yako ukiyafanya ni sana Mungu amefanya, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kwa hiyo imeamuliwa kuwa utaishi kwa imani yako. Kitabu cha Habakuki 2:4 anasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki anaishi kwa imani yake. Andiko hili inatuambia mwenye haki ataishi kwa imani yake. Hajasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani ya ndugu yake au mwenye haki ataishi kwa imani ya mtumishi. Lakini sisi au watumishi wapo kwa ajili ya kufanikisha wewe kutimiliza utakatifu. Zaidi katika andiko hili ni kuwa utaishi kwa imani yako. Kwa hiyo nikutie moyo, nikwambia kuwa usiogope. Maadamu ujapopita katika bonde la uvuli, bonde la mauti, uvuli wa mauti, Mungu atakuwa pamoja nawe. Usiogope kila aina ya mabaya, kwa maana wewe upo pamoja na Bwana na Bwana yuko pamoja nawe. Bwana ni gongo la fimbo yako, gongo la fimbo yako, naye atapata kukufariji. Kwa hiyo Mungu anaangalia akapata kubariki hatua zako mwenyewe. Kwa mfano anavyobariki hatua za wakoma. Mungu anavyowabariki wakoma, anaangalia namna walivyofanya imani ya kutoka. Mungu amekusubiri ukapate kupiga hatua na kufanya maamuzi ambayo yataweza kukutoa katika mwaka huu. Jambo la tatu, ukosefu wa elimu ya kiroho. Tunajua ukosefu wa elimu ya kiroho ni ulemavu kiroho. Unaweza ukajaa roho, lakini kwa sababu ya ukosefu wa neno ndani mwako, roho aweza akasema, kwa sababu roho anasema kupitia neno. Kitabu cha Zaburi 119 115 anasema, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Ili ukapate kuangaziwa lazima, ili ukapate kuenenda katika maisha ya Kristo, lazima uwe na neno ndani mwako. Neno litakupa macho ya rohoni.
Macho ya rohoni yatakusaidia kuona, kwa sababu pasinapo macho ya rohoni, maana yake utakuwa unaishi gizani, kwa sababu ya uhaba wa elimu ya kumjua na kumfahamu Mungu. Hivyo sisi wenyewe hujikuta tunamdhania Mungu tofauti na jinsi anavyotenda kazi, kwa sababu hatujui na wala hatuna cha kutuangazia. Kwa hiyo ili ukapate kuangaziwa katika njia zako, hakikisha una neno la Mungu ndani mwako, una elimu ya kiroho. Hii elimu ya kiroho nayoongelea ni elimu ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe atapata kusema na wewe ndani mwako. Maadamu Roho Mtakatifu akaa ndani mwako, naye ndiye mwalimu wa kweli. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa karibu, si Mungu wa mbali. Watu wengi wamekuwa wakizani kuwa Mungu ni Mungu wa mbali, lakini Mungu na Yesu mwenyewe anasema ya kuwa msizani ya kuwa ufalme wa Mungu huko kule wala huku, bali ufalme wa Mungu umo ndani mwenu. Kitabu cha Yeremia 23:23 anasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, kuna nini ambacho unacho Mungu anahitaji akapate kubariki na hicho? Kwa sababu sasa ni kwamba Mungu anaangalia vitu vya mbali ili akapate kubariki, kwa sababu yeye yu karibu zaidi ya unavyofikiri wewe. Mungu ni Mungu wa mkononi. Hapo hapo ulipo Mungu anaangalia ni kitu gani ambacho unacho, au unaelewa kuhusu nini, kuhusu ubariki au baraka za Mungu, ili ukapate kuzipokea kupitia vitu ulivyo navyo. Angalia mke wa nabii. Mungu anavyohitaji kumbariki mke wa nabii, hahitaji kuwekeza au kutafuta kitu kutoka mbali, bali pale pale alipo anaangalia ya kuwa kunayo mafuta, kupitia yale yale mafuta anapata kubarikiwa. Kwa hiyo anza kufanya na kupiga hatua za kiimani ili ukutane na neema ya Mungu. Tabia nne au kitu cha nne kinachozuilia mafanikio yako au mafanikio na neema ya baraka ipate kuchelewa ni kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima kinaondoa uimara wa kiroho. Kitabu cha Yohana wa kwanza 16, Yohana wa kwanza 2:16 anasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho, ni kiburi cha uzima. Angalia ndugu yangu, tamaa ya mwili na tamaa ya macho ni kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Watu tumekuwa baada ya kubarikiwa na kuinuliwa au kubarikiwa kwa kiasi, tumekuwa tukijiinua, kujiinua, tumekuwa na ile kiburi cha maisha, kujiinua katika maisha tuliyokuwa nayo. Mfano mzuri ni Sauli. Sauli baada ya kuinuliwa na kuwa mfalme wa Israeli, Mungu anampatia maelekezo, lakini anakosa kuyazingatia maelekezo hayo. Kwa hiyo kwa sababu ya kuto kuyazingatia maelekezo hayo, anajikuta amekosa neema ya baraka, na neema ambayo amewekewa inapata kuondolewa juu yake na kupewa Daudi. Kwa hiyo siku njema leo ninakuombea neema ya kuelewa kitu ambacho Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji ukapate kujitenga na roho ya uzembe, ukapate kujitenga na hofu katika kufanya maamuzi, ukapate kujitenga na ukosefu wa elimu ya kiroho. Mwambie Roho wa Bwana, Roho wa maarifa ashuke ndani mwako, akapate kukupatia maarifa, ukapate kujua jinsi gani Mungu anahitaji ili akapate kubariki. Ukapate kujitenga na kiburi cha uzima, maadamu kiburi cha uzima kinaondoa uimara wa kiroho. Ninakuombea neema ya kuvuka, ninakuombea neema ya kubarikiwa zaidi, na mwaka 2026 ukapate kuwa ni mwaka wa baraka katika maisha yako, ukapate kuwa ni mwaka wa baraka katika huduma yako, ukapate kuwa ni mwaka wa baraka katika kazi ya mikono yako, ukapate kuwa ni mwaka wa baraka katika malango yako, na Mungu asikupungukie. Na Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye sisi kwa imani na kwa njia ya Yesu Kristo tunapata kuzilisi ahadi zote ambazo Mungu alipata kutuwekea kwa njia ya baba yetu wa imani Ibrahim, tunapata kuzilisi. Nami na kutamkia neema na baraka katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, kama mbarikiwa na ujumbe huu, usikose kulike, kushare na kusubscribe ili ujumbe wa Bwana ukapate kusikika na kupata kuenea katika mataifa mbalimbali na sehemu mbalimbali, ili ufalme wa Bwana ukapate kujengwa. Katika jina la Yesu Kristo, love you and shalom.